Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV News, ikiwa ni Februari ya 7, 2024. Kama kawaida tunaalikana katika taarifa mbalimbali ambazo zimetokea katika nyanja ya siasa, uchumi pamoja na kijamii. Mimi naitwa Juma Idi. Moja kwa moja tuanze katika zile ziara za katibu wa NEC, itikadi, uenezi pamoja na mafunzo kwa mikoa takriban 20. Paul Makonda akiwa mkoani Songwe amesema na kuambia wale wote ambao wanamwombea mabaya kwamba yeye bado yupo na Mungu hawezi kumchukua kwa sasa hivi, na haogopi kuwekewa sumu vyumbani wala pia kwa wale ambao wanahangaika kwenda kwa waganga. Hayo ameyasema akiwa katika ziara yake hiyo na kusema kwamba watumishi wote ambao wapo serikalini wanajeuri na kutumia pesa pamoja na majumba kwa kauli tu ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye kiongozi wao mkuu, na hatuacha kusema ukweli zaidi. Makonda akihutubia mkutano huo wa hadhara juu ya wananchi ambao wamekumbwa na shida nyingi, na ambapo yeye amekiri kwamba ndiye msemaji wa mwisho kuhusiana na viongozi ndani ya chama.
Ninachotaka kwenye hiki chama, si nimepewa usemaji mimi? Si mmenipa? Si mmenipa? Si mmenipa? Nitasema kweli bila kumung'unya maneno. Na kwa taarifa yenu, sifi na Mungu hana mpango wa kuniondoa kwanza. Kwa hiyo mtege sumu kwenye vyumba, mnapoteza muda tu. Mtafute waganga, mnapoteza muda tu. Mimi nataka kila kiongozi, rais afanye mangapi? Sisi wote tulioko kwenye chama tunakula hela kwa kauli yake. Walioko serikalini wote wameteuliwa, wanakula hela, wana magari, wana majumba, wanaheshimika kwa kauli ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini hatumsaidii kazi? Tunarundikana tu huko. Na wengine, sikilizeni, na wengine tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Na mkifika pale, mama unaupiga mwingi, hapa ni wewe tu. Ngojeni, dawa yenu inachemka.
Hiyo ni kauli ya Paul Makonda, katibu wa NEC itikadi na uenezi wa CCM, na hii leo akielekea kule mkoani Mbeya, na hivi sasa akiwa tayari safarini kuingia katika jiji la Mbeya katika mwendelezo wa ziara yake ya mikoa 20 back to back. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya news hapa hapa PMTV Tanzania, lakini pia utapata taarifa nyingi katika mitandao yetu ya kijamii ya TikTok, Twitter, Instagram, PMTV TZ, na usikose kuacha kusubscribe kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, michezo pia pamoja na burudani. Kwa heri.